Manara mimi sio rafiki yangu, ila tu automatically. Yaani ni mtu ambaye ni sio nikueleze vipi. Tungepata watu kama wale kama 30 tungeenda mbali sana. Tumeelewa mpaka hapo?
Nimekuelewa.
Tungepata watu kama wale 30 tungeenda mbali sana. Hivi unajua alisababisha watu kuupenda mpira. Kuna watu walikuwa hawaupendi mpira kabisa, lakini kutokana na design jinsi alivyo watu walisababishwa wakampenda kile na mpira kupitia yeye.
Kwa hiyo
Simeelewa? Ni mtu ambaye ana usubu. Huyu ana tofauti sana na msemaji yule wa Simba Ahmed Ally.
Ahmed Ally.
Ahmed Ally ana mvuto. Unajua mvuto unakujeje? Ukishaona wanawake wanaigiza sauti yako walio wengi, jinsi unavyozungumza, unajua una kitu. Ukiona uwanjani watu wanaigiza sauti yako, unajua una kitu. Sio unaelewa mpaka hapo? Kwa nini wasiigize sauti zingine wao muigize? Wewe Ally Kamwe umeona kuna sauti kama mtu kamuigiza Ally Kamwe? Hata wanawake umeona wanamuigiza? Huyu kuna ile anasema mlete mzungu. Unakumbuka? Nakumbuka hiyo? Yeye. Wana Simba huyo huyo. Umeelewa? Angalia nenda TikTok. Wanawake walio wengi wanaigiza jinsi anavyoongea. Ni mtu ambaye ana mvuto kwenye jamii, Ahmed Ally. Na watu wengine wanasema eti kwa nini Ahmed Ally unampenda sana? Sio kwamba unampenda, hadi kuna vitu ambavyo anavyo ni adimu kwa wanadamu.
Kwako wewe Ahmed Ally na Haji Sunday Manara, kwako bora ni nani?
Wote wote wawili.
Wote wawili.
Yaani kila mtu ana cha kwake. Lakini huyu wa Yanga, huyu Ally Kamwe, mimi sina anachonivutia yule bwana. Mimi sija, Mungu anisamehe.
Kwa hiyo Ally Kamwe hujamkubali hata kidogo.
Yule bwana mimi sioni kitu kinachonivutia chochote. Sijajua. Mbona anazungumza vizuri tu lakini hana na inabidi tumuombe.
Mfanyie maombi.
Aje tumuombe. Nimwekee mkono nimuombe ile nawe na mvuto. Mbona wenzako wana mvuto? Huyu bwana hayuko kwenye tasnia ya mpira. Yaani hayupo kwenye uongozi wa Yanga, lakini kauli yake akizungumza kama radi inaenda kupasua miamba. Nani huyo? Haji Manara. Yaani yule bwana hayupo Simba wala Yanga, yuko pembeni. Lakini kauli yake akisema iseme inakuwa na nguvu kama mgurumo. Ile ni power, ile ni nguvu ambayo Mungu naye kamjalia. Ahmed Ally hata akizungumza swala lolote watu wanaweza kuona kama ni comedy. Kila mtu ana enjoy jinsi Ahmed Ally kufanyaje? Kumsikiliza. Yule bwana, kuna jamaa mmoja, kuna mwanadada mmoja ambaye kuniambia yuko Norway. Ananiambia bwana, nikimsikiliza Haji Manara najisikia raha sana. Mimi nikasema huyu ana nini? Yuko Norway yule anasema Haji Manara na zile nani zake zile anazo kazijaza kwenye profile yake mpaka utachoka. Anatamani kumsikiliza hivi, anataka kumsikiliza hivi, anataka kumsikiliza hivi. Ni mtu ambaye ana kitu. Kwa watu wenye vitu mimi napenda mimi kuwafuatilia na ninawapenda. Tofauti na mtu mwingine anazungumza unakuta kabisa kama ile nafasi haikumuenea. Kama ile nafasi sio ya kwake. Hiyo ni shida nayo hiyo katika maisha. Huyu bwana mdogo ni mdogo sana. Ingebidi vijana ndio wawe jirani naye wa lakini nashangaa kwa nini ana shida gani? Huyu Ally Kamwe ana shida gani? Inahitaji naye aombewe vile vile akae sawa. Mbona Ahmed Ally mimi nilimwombea?
Kwa hiyo unataka Ally Kamwe aende alikoenda Prince Mpumelelo Dube?
Sio aende huko, kwani mimi si nipo?
Ndio nasema unaambia wachezaji wa Simba peke yake.
Kama yule kwanza unajua kwanza yule ndugu yangu yule.
Ally Kamwe.
Ni ndugu yangu kabisa. Siku moja mimi nitamfuata nyumbani nikamwekea mkono nimuombee. Kabisa kabisa. Ili awe na mvuto mbele ya wanadamu. Sio umeelewa mpaka hapo? Mbona Ahmed Ally mimi nimemwombea mara nyingi tu nimemwombea. Sana mvuto mbele za wanadamu. Kuna watu wengine wanachukuliwa nyota ya mvuto ya kupendwa na wanadamu. Unakuwa upendwi tu automatically.
Wanakusikia wapi?
Watu wanakuchukia. Na sio kama wengine wanakuchukia. Yaani hata ukizungumza watu wanachukulia kawaida tu.
Wanaona huyu jamaa ana nini?
Sio umeelewa mpaka hiyo? Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Ahmed Ally ni kijana ambaye na mimi natarajia Ahmed Ally anakokwenda atakuwa mtu mkubwa sana katika nchi hii. Nisikize maneno yangu. Kuna watu mwanzoni walikuwa hawanielewi, sasa hivi washaanza kunielewa. Unajua mchungaji, ni mchungaji wa design yake, ni mchungaji ambaye sitaki sadaka ya mtu. Inaona ile mnalijua wote mnalijua. Ni msadaka ambaye mimi sitaki makuu. Mchungaji sio anataka aendeshe su V8. Mchungaji mimi ni tofauti. Maana ngoja nikueleze hili swala ili kwanza uelewe. Mimi ni mchungaji wa tofauti na wachungaji wote. Tofauti kabisa. Ni mchungaji kwanza, mimi sitaki mambo makubwa. Yaani unikute si naendesha su V8, sijui gari kali, sijui na nini. Sitaki mambo hayo.
Hutaki mambo makuu.
Sitaki kabisa. Uwanjani lazima utanikuta mimi nimekaa mchanganyiko na hao wanaojuana.
Mbuko.
Si unanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa.
Muda mwingi utanikuta hata niko razi gari, niko razi nipande hata daladala. Lakini huwezi unikuta na gari na nani. Unajua kwa nini?
Ukitaka kuwa mchungaji lazima uishi maisha ya kawaida kama watu wengine wanavyoishi. Sasa ukijiweka juu, huyu utaongea naye saa ngapi?
Wewe kuna nani?
Huwezi kuonana naye. Lakini mimi nakutana na watu wa chini kabisa kabisa, mantilio utakuta nakula. Umeona bwana? Hata waandishi mkifika pale wanasema mchungaji bwana, muda wote ukimtaka unazungumza naye tu.
Ni kweli kabisa.
Kuna mtu mwingine anakuambia mimi bwana niko busy si nini? Mimi siko hivyo.
Sahihi.
Kwa hiyo mimi nimejishusha mpaka sasa inakuwa kama kero. Daladala nipo, mwendo kasi nipo. Lakini sio kwamba sina magari.
Unayo.
Sasa kwa nini mimi situmii?
Unataka kuishi na watu wote.
Ishi maisha ya kawaida sana, maana sisi ni wapitaji. Hapa sio kwetu. Sasa watu wanajikweza, wanataka umaarufu, wanataka waonekane, sio wanataka wafanye nini? Anataka eti mtu muombe mpaka kwenye TV watu wakuone. Sio mambo gani hayo? Yaani kuna watu wanataka apate sifa kwamba umemwombea mtu, wakati sifa ni Mungu ndo kamponya, sio wewe.
Sasa
Umeona yule aliyemuombea Dube? Mungu anisamehe. Na Ateba. Umeona bwana? Vitu kama vile vifanye kwa siri.
Fanya dharani.
Watu wajue. Na ndio maana Yesu akifanya kitu kwa anamwambia msiwaambie watu. Si unaelewa mpaka hapo? Sasa kuna watu wanataka waonekane mbele za macho ya wanadamu. Macho ya wanadamu itakusaidia nini? Baada ya kumwogopa Mungu ambao muone unamuogopa mwanadamu. Hiyo ndio shida kubwa ndio unapo. Mbona mimi watu wengi sana nimewaombea wachezaji, lakini mwako na mimi nawatoa kwenye nani? Hata siku moja siwezi kufanya mambo hayo. Ni mtu ambaye mimi najiweka ni mtu wa mwisho na sitaki wewe unione kwamba mimi ni mkubwa au najulikana. Hivi kwenye nani yangu kwenye simu yangu umekuona wewe followers? Umekuona? Wa kawaida mno. Mimi sitakagi eti watu mpaka waone eti jamaa, watu hawa, si ndio vijana wengi na watu sasa hivi na wachungaji wengi wanapenda maisha ya kifahari. Hawataki kujishusha, waishi maisha ya kawaida na watu wengine. Wao washajitenga, wana daraja lao. Mimi nimeona ati siku hizi eti mpaka eti watu wanaenda kumwimbia Mungu wanaomba hela.
Balaa hiyo. Sasa mchungaji, hebu turudi sasa kwenye hili jambo ambalo natamani ulizungumze sasa kwa rafiki yako huyu afisa habari wa zamani wa klabu ya Simba na klabu ya Young Africans Haji Sunday Manara kwa kile kitu ambacho kimezungumzwa jana. Wewe unavyoona una lipi la kuzungumza kuhusiana na jambo hilo?
Ile jambo lilitokea mtu yote linamtokea. Kumbuka binadamu kaumbwa na jazba, binadamu kaumbwa na hasira, binadamu kaumbwa na upole, na binadamu kaumbwa kunyamaza. Umeelewa? Inawezekana uwasilisho ulioletwa kwake yule bwana na jinsi alivyochukulia. Yule aliona kama vile amedharauliwa. Umeelewa? Pili akaona kama vile anaona hana umuhimu. Kwa sababu kuna saa pale alisema, kwa nini mimi sinafanya press hapa? Sinafanya press, utaniambiaje mimi ni command niondoke? Kwa ile kitu ilimtouch sana, akaenda mbali zaidi. Kwa hiyo ni mtu, ni binadamu yoyote ambaye yeye mawasilisho akija tofauti. Unajua binadamu hata shikamoo unasema shikamoo. Kuna mtu mwingine akaibeba tofauti na wewe ulivyohitaji. Mwingine anakuambia unaniambia shikamoo kwani mimi mzee? Mwingine akaitikia. Sema mpaka hapo. Kwa hiyo Manara kile kitu ambacho amekisikia jana, yani uwasilishaji wake ndio ambao yeye aliuelewa tofauti yake.
Kwa hiyo hakuna jambo lolote baya kuhusiana na hilo.
Hakuna ubaya, yote ni sawa tu. Yote ni sawa. Kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hakosei. Na kama mwanadamu ukosea sio binadamu. Binadamu ni moja pati sehemu ya kukosea. Ndio tukawekea kitu kinaitwa msamaha.
Wengine wanatamani Haji Sunday Manara angetoka hadharani at least kusema neno la kuomba msamaha ili kuweka mambo sawa, ili yule askari labda asijisikie kwamba yeye hafai kwa kauli ambayo Haji Manara jana aliweza kuzungumza.
Ujue kuna watu ambao hawampendi Manara, wanatumia loophole hiyo hiyo. Kumbuka mafanikio nayo yakija, wenye chuki wanakuwa ni wengi. Hawataki uende, wanataka uwe size. Ukiwaacha, ukitaka kukaa juu, wao ile kitu inawauma. Sasa wanataka wakushushe kwa nguvu. Sasa kama Mungu amekupa, amekupa tu. Sielewa? Mungu akikupa, amekupa tu. Wakushushe, wakufanyie, wakulazimishe kushuka. Kama Mungu akupa huwezi kushuka. Sasa Manara kinachofanyika, watu walio baadhi yao wanamchukia. Sio kama wanamchukia, wanamchukia kwa mafanikio alionayo. Sasa wewe mtu hayupo Simba, yupo Yanga, lakini bado anazidi kupata maubalozi. Hiyo kitu inauma sana watu. Kwa nini mimi najitutumua? Hapana. Wakati wako hujafika na Mungu labda hajakuandikia. Ni wakati wake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wakipata nafasi kama hizi ndio wanazitumia ili kumchafua. Lakini mimi sioni sababu ya msingi. Bana, mimi Manara tena nasema, wewe chapa kazi, Mungu akujalia yaliyopangwa mbele yako, Mungu ndo anajua. Wewe usihangaike na wanadamu. Wanadamu wao ni wa kusema tu. Hawaishi kusema kila siku, wapo tu. Yeah. Sasa hii ya leo watu wasichukulie kwa sababu eti wasema jamaa kwa sababu namkubali.
Sababu ndio kila siku mtu anasema Manara unamkubali sana sio nani. Mimi nimeizungumzia kama mtu mwingine anavyozungumzia.
Lakini mchungaji, kwa namna ambavyo nimepitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii nikisoma maoni ya watu mbalimbali, wengi wakimkosoa sana Haji Sunday Manara kwa kauli yake ya jana, lakini wewe inaonekana unamkingia kifua.
Ndio, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye ni mkamilifu. Sisi kukosea ni pati ya maisha yetu. Huwezi ukakaa bila kukosea, utakuwa wewe sio binadamu. Sasa au binadamu kutosemwa. Usiposemwa, anayesemwa ni mtu ambaye amekufa. Ukiwa hai utasemwa na utakosolewa, ni maisha mojawapo. Na kusingiziwa vile vile. Yani hivyo hivyo lazima utembee navyo.
Mchungaji, nakushukuru sana.
Asante, Mungu akubariki sana.